Gilly Bonny Online TV.
Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa pongezi na shukrani za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo ameendelea kuimarisha mahusiano ya nchi yetu Tanzania na nchi nyingine, lakini kuimarisha uhusiano wa kikanda na uhusiano wa kimataifa. Tumeona Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan namna ambavyo amekuwa akitengeneza mahusiano mema, mahusiano mazuri kwa kufanya ziara nchi mbalimbali ikiwemo Rwanda, ikiwemo Uganda, ikiwemo Kenya, na sasa tumeona ameenda katika shughuli za uapisho wa rais mteule wa Jamhuri ya Zambia ambaye alichaguliwa tarehe 16 mwezi wa 8. Hili jambo linatufundisha kwamba Mheshimiwa Rais ni mtu ambaye anapenda mashirikiano, lakini ameendeleza utaratibu wa viongozi waliostaafu huko nyuma kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye na yeye alikuwa na mahusiano na nchi nyingi. Pia nchi yetu imechangia katika ukombozi wa nchi nyingi za bara la Afrika. Nafikiri tunakumbuka Mwalimu pia alikuwa na mahusiano na nchi mpaka za China kina Mao Zedong na viongozi mbalimbali wa mataifa tofauti tofauti. Ukienda Ghana kuna Kwame Nkrumah, ukienda Afrika Kusini enzi za Nelson Mandela na nchi mbalimbali ambazo Mwalimu alidumisha umoja na mshikamano na mashirikiano katika nchi hizo. Lakini utamaduni ule umeendelea kipindi cha Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, lakini tumeuona pia awamu ya 4 chini ya Mheshimiwa Rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, lakini ukaendelezwa pia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5 Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ambaye naye tuliona amefanya ziara katika nchi za Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ambapo alikwenda physical na wakati mwingine pia walikutana mpaka na rais mstaafu wa Jamhuri ya Zambia katika eneo lile la Tunduma wakati wanafanya mashirikiano katika uboreshaji wa uchumi. Lakini leo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameendeleza utamaduni wa watangulizi wake. Hii kama taifa inatufundisha kwamba Tanzania peke yake haitaweza jambo, lazima iwe na mashirikiano ya kiuchumi, ya kisiasa, lakini diplomasia katika kuhakikisha taifa letu linapata maendeleo ya kiuchumi. Lakini sambamba na hilo tumeona wameambatana pia na viongozi wa chama. Kama tunavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni moja ya vyama vikongwe na vyama vikubwa duniani, hasa bara la Afrika, ambavyo vimechangia katika ukombozi wa mataifa mengi ya bara la Afrika. Nchi nyingi zimepata ukombozi na uhuru wao kupitia taifa letu la Tanzania. Hivyo mahusiano ya kichama na kiserikali huwezi ukayatofautisha. Kuna baadhi ya watu walikuwa wanashangaa kwamba kwa nini Mheshimiwa Rais ameenda pale, kwa nini watu wa chama wameenda kule. Itoshe tu kusema kwamba mahusiano haya ni mahusiano ya kindugu, mahusiano ya muda mrefu. Viongozi wote wastaafu wameshiriki katika matukio haya, na kuwakumbusha zaidi ni kwamba hata wakati wa uapisho wa marais wetu kuanzia awamu ya 3, ya 4, ya 5 mpaka awamu ya 6 tumeona marais walikuja hapa na wameshuhudia uapisho wa viongozi wetu. Sasa sio jambo geni kwa wale ambao wanatoa maneno na kuweka propaganda, lazima watambue kwamba taifa hili ni taifa ambalo limejenga katika misingi ya ushirikiano, misingi ya umoja, lakini majirani zetu lazima tuwe nao pamoja, hasa katika kukuza uchumi na masuala ya maendeleo pamoja na ya kisiasa katika nchi yetu. Lakini hii yote pia ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Ukisoma sura ya 7 kifungu H, ilani imeelekeza kuimarisha mahusiano kati ya nchi yetu na nchi nyingine kwa ziara za viongozi wetu nje ya nchi, na baadhi ya nchi ambazo nimezitaja ikiwemo Kenya, Uganda na nchi nyingine, tumeona ni namna gani viongozi hawa wameweza kupambana kuhakikisha mambo yanakwenda. Kwa hiyo haya ambayo yanafanyika, ziara za viongozi wetu, kwanza zinafungua fursa mbalimbali, hasa katika masuala ya mwingiliano katika biashara. Tumeona Kenya kipindi fulani palikuwa na mgogoro, lakini Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tangu ameingia migogoro ile imemalizika, biashara zinafanyika, umoja na mwingiliano umekuwa ni mkubwa. Sasa wajibu wetu kama Watanzania ni kuunga mkono jitihada za serikali, lakini kumsaidia Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu azidi kuimarisha uhusiano huu ili Watanzania kwa pamoja tuweze kupata fursa ambazo zitatusaidia. Lakini sambamba na hilo, kuna mapambano dhidi ya korona ambayo yamekuwa yakichukuliwa jitihada mbalimbali na serikali, na katika kipengele hiki tunazidi kuipongeza serikali kwa kujali afya za Watanzania kwa kuweza kuleta chanjo, na wamesema chanjo ni hiari, watu wazidi kujitokeza wapate chanjo hiyo ili mwisho wa siku waweze kujikinga wao na familia zao. Na mimi nizidi kuwasisitiza vijana wenzangu wa nchi hii kwamba twendeni tukapate chanjo. Kwa nini tupate chanjo? Chanjo inapunguza kwanza uwezekano wa kupata maradhi kwa asilimia kubwa au kupoteza maisha. Sasa tukiungana kwa pamoja, tukaungana na serikali, Kwa sababu lengo na dhamira ya serikali ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama hasa katika masuala ya afya. Na ukisoma ilani hii pia imeeleza kwamba wajibu wa serikali ya CCM ni kuhakikisha inachukua tahadhari, inawakinga wananchi wake na wananchi waweze kupata afya bora ambazo zitasaidia katika uzalishaji wa mali na taifa letu, lakini kuweza kutunza familia na mambo mengine ambayo yanaigusa nchi yetu. Kwa hiyo sisi tunaipongeza serikali, lakini tuzidi kuwasisitiza wananchi na Watanzania kwamba mapambano ya korona yanaendelea na korona ipo na korona inaua na watu wanakufa. Nadhani tunaona misiba ni mingi. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha tunafuata maelekezo ya wataalamu wetu wa afya, twendeni tukapate chanjo ili tuweze kujikinga na maradhi ambayo yamekabili dunia hii yote. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo lingine ambalo tulipenda kuzungumza kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi nchini. Tumeanzisha ligi ya mpira ambayo inaitwa UVCCM Green Cup. Ligi hiyo itachezwa nchi nzima na itajumuisha vijana mbalimbali katika maeneo mbalimbali ndani ya taifa letu bara na visiwani. Na michezo hii kwanza tunakwenda kutekeleza ilani ya uchaguzi. Ukisoma sura ya 3 kifungu cha 81 inaelezea masuala ya michezo. Lakini sote tunatambua kwamba michezo ni ajira, michezo ni fursa. Lakini katika michezo kuna sanaa mbalimbali, ndio maana tunaona kuna wasanii wakubwa sana, mfano kina Diamond, kina Alikiba, wapo wasanii mbalimbali ambao wanafanya kazi ya kutangaza nchi yetu kimataifa, lakini kupitia sanaa. Lakini tuna wachezaji wa mpira wakiwemo kina Samatta, tunao wanariadha na watu wengine ambao wameweza kupata kipato na kutunza familia zao, lakini kusaidia nchi yetu kwa sababu ya michezo. Kwa hiyo tunaamini ligi hii itakwenda kuonyesha na kufungua fursa za vipaji kwa vijana wa Tanzania. Na sisi Umoja wa Vijana wa CCM tunataka tuwaambie kwamba Watanzania tunagusa kila engo na kila sehemu, kwamba vijana wenye vipaji tutawashirikisha na kufungua fursa zao, vijana wa sanaa tutawashirikisha na kufungua fursa zao, vijana wa ngoma, maigizo, michezo mbalimbali katika hiki ambacho tunakiandaa, iwe ni netball na kadhalika, vijana watakwenda kufunguliwa fursa, na mwisho wa siku vipaji vitakapoonekana, vipaji vile tutaviendeleza ili viweze kufikia malengo ambayo taifa likajivunia kwamba wana vijana ambao wanaweza kuwakilisha nchi katika maeneo mbalimbali. Lakini sambamba na hilo, kuna jambo ambalo lingine ni jambo la tozo ambalo limekuwa likizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Kwanza niipongeze serikali kwa kueleza kwamba wamekusanya shilingi ngapi katika tozo hizo. Tumeona wiki iliyopita Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba amesema takriban bilioni 48 zimekusanywa, na fedha hizo zimegawanywa katika vituo vya afya ambavyo vinakwenda kujengwa katika tarafa, vituo zaidi ya 150. Lakini kuna madarasa, Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu amezungumza madarasa 500, na tumeona fedha zimeshaanza kushuka katika maeneo hayo ambazo zitaanza utekelezaji wa haraka kuhakikisha madarasa yanakamilika, vituo vya afya vinajengwa. Unapojenga kituo cha afya umekwenda kugusa afya ya Mtanzania. Unapokwenda kujenga madarasa umemfanya mtoto yule wa masikini aweze kusoma katika shule ambayo itakuwa ni bora, lakini apate elimu ambayo itakuja kusaidia nchi yetu, itakuja kukomboa kizazi chetu, na mwisho wa siku watoto hawa watakapokuwa wakubwa ndio viongozi bora wakuja kuongoza nchi hii. Hivyo nipende tu kusema kwamba serikali tunaipongeza, lakini fedha hizo zitakwenda kurekebisha na kutengeneza barabara za vijijini ambazo zinasimamiwa na TARURA. Barabara hizo tuliona awamu ya kwanza serikali ilishatoa fedha takriban kila jimbo walipewa milioni 500 500 kuhakikisha wanakarabati barabara, na kupitia hizi tozo ambazo zinatolewa zitakwenda kukarabatiwa barabara za vijijini ambako mtu analima kule mazao yake anapata usumbufu wa kuyapeleka mjini sokoni. Sasa barabara zikishatengenezwa, vijiji vyote barabara zikapitika, ni imani yangu uchumi wa Watanzania utakwenda kuimarika, uchumi wa vijana wenzetu walioko vijijini utaimarika, lakini thamani ya mazao yao itapanda, lakini taifa litakwenda kuongeza pato lake la mwananchi, lakini pato la nchi yetu, kuhakikisha tunafikia maendeleo makubwa ambayo tunatakiwa kuyapata kama Tanzania. Hivyo serikali tuzidi tu kuwaomba na kuwasisitiza kwamba fedha hizi ziende zikafanye kazi ile ambayo imekusudiwa, wale walengwa husika waende wakaguswe na mambo haya yaweze kwenda vizuri. Tunaamini kwamba hayo yakifanyika vizuri hakuna jambo ambalo litaharibika. Lakini sambamba na hilo, nizidi kuwaomba wananchi kwamba wazidi kuiamini serikali, wazidi kulipa kodi kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu, na wazidi kuamini kwamba kila senti ambayo inatolewa inakwenda kugusa maisha yao, hasa katika masuala ya maendeleo ambayo mwisho wa siku yanatugusa Watanzania wote. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni kuwasisitiza na kuwaomba vijana wa nchi hii kwamba tuzidi kudumisha umoja, amani na mshikamano wa nchi yetu.
Taifa imara lolote duniani litajengwa na vijana. Uchumi imara utajengwa na vijana. Jambo lolote linalohitajika katika nchi hii litasimamiwa na vijana. Sisi vijana ndio tuna nguvu ya kuendesha maslahi ya nchi yetu. Sasa wajibu wetu mkubwa kwanza ni kutii na kuheshimu mamlaka. Lakini jambo la pili, tuhakikishe tunafanya kazi bila kuchoka kwa ajili ya kujenga nchi hii. Tukisoma historia huko nyuma, wazee wetu hayati Karume na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya kuunganisha nchi hizi, walifanya kazi kubwa sana ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Matunda ambayo tunayaona leo, kuna vijana wa zamani ambao ndio wazee wa sasa walipambana kuhakikisha nchi hii inapata miundombinu, nchi hii inapata elimu, nchi hii inapata miradi ya umeme, nchi hii inapata miradi ya maji ambayo sisi leo tunanufaika. Lakini sisi vijana wa sasa wajibu wetu ni nini? Ni kuendeleza mema yaliyofanyika kwa kuongeza spidi na kufanya kazi vizuri, ili mwisho wa siku taifa letu na kizazi kinachokuja waweze kutupongeza kwamba tulikuwa na taifa ambalo wazee wetu na wazazi wetu waliweza kutuwekea misingi hii mizuri. Lakini nchi hii ilikombolewa na vijana, na nchi hii itajengwa na vijana wenyewe. Nchi hii itasimamiwa na sisi vijana, lakini kodi za nchi hii lazima vijana tuwe na msukumo wa kulipa kodi za nchi hii, ili mwisho wa siku matunda yatakayopatikana, wanufaika wakubwa ni sisi vijana. Tunashuhudia miradi mikubwa inayojengwa, mfano Standard Gauge Railway SGR kutoka Dar es Salaam kwenda hapa Dodoma Makutupora, mradi wa trilioni 7 na bilioni 200. Wanufaika wakubwa ni vijana. Tumeona Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alienda Mwanza, ameenda kuzindua awamu ya pili Isaka, wameshaweka jiwe la msingi, mitambo imeshafikwa, reli ya kisasa inajengwa na ameshatoa fedha kuhakikisha mradi ule unakamilika. Lakini bwawa la Mwalimu Nyerere linalojengwa litakaozalisha megawati 2115, mradi wa trilioni 6 bilioni 500 bado unaendelea na Mheshimiwa Rais Samia ametoa fedha kuhakikisha mradi ule unakamilika. Lakini tuna elimu bila malipo inayotolewa kwa watoto wa Tanzania takriban bilioni 28 kila mwezi. Tuna vituo vya afya ambavyo vinaendelea kujengwa na hospitali za wilaya. Ni fedha nyingi serikali imewekeza, lakini mnufaika mkubwa wa hivyo vyote na hiyo miundombinu ya barabara, maji, umeme ni sisi vijana. Leo tumeona Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwa TANESCO kwamba nchi nzima, iwe mijini au vijijini, mtu yoyote akitaka kuweka umeme gharama ni 27,000. Zamani watu walikuwa wanalipa 358,000, wengine walikuwa wanalipa karibia 200,000 na ngapi watu walioko maeneo ya vijijini, lakini leo hii tunaongelea 27,000 ni nchi nzima, mijijini, vijijini na mijini. Sasa wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha tunashirikiana na rais wetu, tunashirikiana na serikali yetu, tunashirikiana na chama chetu kuhakikisha tunazidi kudumisha umoja na mshikamano. Na mwisho, kwa kumalizia, niseme tu kwa dhati, sisi kama vijana wa Chama cha Mapinduzi tutazidi kusimama imara na tutazidi kuhakikisha kwa namna yoyote tunalinda heshima ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini tunalinda heshima ya nchi yetu Tanzania, tunalinda heshima za viongozi wetu wote, kuanzia Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, mawaziri na watendaji wote wa serikali, kwa sababu leo hii tunaamini vijana ndio watu pekee ambao wana uwezo wa kusema jambo na serikali ikatekeleza, lakini wakasema jambo lakini likafanyika. Sasa niwaombe vijana wenzangu, wajibu wetu mkubwa uwe ni kusimamia misingi ya amani, misingi ya umoja, misingi ya uadilifu na kuaminiana, lakini kutunza nchi yetu, kwa sababu Tanzania ikiharibika hatuna Tanzania nyingine. Wajibu wetu mkubwa ni kuiunga mkono serikali ya awamu ya 6 ambayo inaongozwa na mwanamama na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba yale maono ambayo anayataka yatimie, sisi vijana tunamsaidia kwa spidi kubwa kuhakikisha tunayakamilisha. Lakini kuna baadhi ya hoja zinaongeleka kwenye mitandao, kuna watu wanatukana mamlaka, kuna watu wanadhalilisha serikali. Nitoe tu wito kwamba nidhamu ni mali na nidhamu ni uadilifu na nidhamu ndio kitu pekee ambacho kijana utapimwa nacho katika masuala mbalimbali. Unapokosa nidhamu kwa kiongozi, kwa mzazi, kwa nchi yako, maana yake wewe huna tofauti na msaliti katika nchi yako. Lazima tuwe wazalendo, tudumishe umoja, amani na mshikamano wa taifa letu, tushirikiane na serikali yetu na kuiombea mema nchi yetu, ili taifa hili lizidi kuwa imara na lizidi kuwa na amani kama ambavyo waasisi wetu waliweza kusema.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.